Tawaonyesha vitu, nyie tulieni.
Kasema ana gari tatu zote kanunua, lakini wewe huwa gari hizo unapewa,
Naye ana tano.
Na nanunuliwa.
unapewa kama zawadi, unanunuliwa.
Mimi nina gari 4, yeye ana gari 3 za kununua, mimi za kwangu nimenunuliwa. Wote tuna magari hatuna.
Hii pia tuweke sawa, Baba Levo tumeona Harmonize alisema kwamba yeye ndio msanii pekee wa Tanzania ambaye amechukua tuzo tatu nje.
Sasa huyu ana akili kweli? Diamond ashachukua 3 3 3. Mara ashachukua tuzo 9. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo acha, alafu Diamond tuzo za hapa ndo anaongoza Diamond wewe. Ashaye kuchukua tuzo 7 kwa pamoja kwa siku moja, si 8 kama sikosei. Kwa hiyo aache, hamna jipya ambalo anaweza kuliongea. Lukia inaletwa Grammy katika ule wimbo Diamond yumo kama mwandishi Mama Tetema. Hamjaona nimeposti?
Umeona?
Sasa mnabisha ni waandishi wa habari. Grammy ikija Diamond yumo Lukuga eh.
Fundi Manyumba, pengine una kipi cha kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia BASATA kuhakikisha kwamba sanaa yetu inaendelea kukua zaidi ya muziki wa Bongo?
BASATA ya sasa hivi kwa kweli ni wapongeze. Wanafanya kazi nzuri. BASATA wamekuwa zamani ilikuwa ni sehemu kama unaingia jela, lakini sasa hivi huyu mzee Mapana Mungu amsaidie sana. Na najua watu wazuri kama hawa huwa wadumu sehemu kama zile. Kuna watu wanataka watu wa hovyo ndio waje pale watu vuruge vuruge. Lakini mzee Mapana amekuwa hata akikufungia, si umeona nyimbo ya kina Mbosso ilifungiwa ile. Wewe unaweza kuwa hata kama ungekuwa yeye ndio yeye usingefungia ile. Ungefungia. Kwa hiyo hata akikufungia ukienda kumsikiliza unaona kuna fact anaongea mzee Mapana. Kwa hiyo huyu mzee Mapana Mungu amjalie, lakini pia Mungu awajalie waziri wetu mzee Ndumbaro, Mungu amjalie naibu waziri Mwana FA au sio bwana Hamisi, awajalie wawe na busara walionazo. Sisi wasanii kazi yetu ni kusema. Kwa kama ukimsema kikimuuma akae nacho akivumilie, vinginevyo ahame aende kwenye wizara ya kilimo aone kama atasemwa na mtu au kwenye nanili huko kwenye madini atakuwa anaongea na hela tu.
Baba Levo, kwa kumalizia, watu wamekuwa na mtazamo tofauti sana juu ya muonekano wa Loveness Tarimo. Wewe ulimuona kwanza Loveness Tarimo, mtazamo yule msichana ambaye alikuwa anapiga gym ambaye ametrend sana kwenye mitandao.
Nestalimo. Yule jike dume kama jike kama jike kama dodume yule.
Maana Dogo Janja akasema mke wa pili
Mimi yule mpaka nikamkague kama kweli ni mwanamke au mwanaume. Siwezi kutoa ushauri wowote. Unaweza kukuta mtu anavuta kama mtego. Unaweza kukuta mtu ni mtego anavutia, jamani. Mimi ni binti, ukiingia ndani mzagamuo unazagamuliwa. Naomba mumpishe Colin apite.
Sawa, naomba swali la nyongeza kwa Baba Levo.
Okay. Ongea kwa Colin.
Kwa Colin. Okay. Kuhusu msanii wa
Tezee muda watoto wa watu, ukaanza kuchukua usifa tu kwa watu, mwisho wa siku mnaanza kutafuta kutengeneza ugomvi, mgombane nao ili mwisho wa siku usifanye nini? Usiwasaidie. Acheni. Acheni kusaini watu kama hamna hela. Sijui kama hiyo inaeleweka. Na mtaona hapa siku sio nyingi kuna msanii mwingine watavurugana naye tena. Na huyo wanatoka naye huko huko kwao. Vurugu ni kubwa. Kwa hiyo all in all kama WCB tuna furaha kubwa, na ndio maana nimekuja na msanii wangu Colin au sio bwana. Nitaongozana naye kokote kuhakikisha namuonesha majukwaa makubwa yanapandwaje, na mkija humo ndani mtaona namna ambavyo atakiwasha na ngoma yake ya Ibilisi.
Kwa wasanii wa kike inasemekana changamoto hasa kubwa inakuwa katika kufanya kazi na producer wanawataka mameneja na vitu. Wewe kwa Colin hii umejipanga nayo vipi ukiwa kama msanii wako?
Huyu ni mtu mzima, sijachukua mtoto wa miaka 16. Huyu ni mtu mzima, anajitambua, anajua wapi pazuri, wapi pabaya, anajua namtaka nani, nani simtaki. Nitasikitika tu pale nitakaposikia producer kambaka, lakini kama wamekubaliana, lakini nikisikia amembaka huyo producer ndo nitaenda naye miti mirefu. Lakini kama wamekubaliana naye, amempenda, wamependana, mimi inanihusu nini? Mimi siwezi kuingilia chochote, siwezi kuingilia kwenye, ili mradi isije kaileta shida kwenye kazi zetu.
Na pia kwa nini wasanii wa kike wanakuwa wapo wachache sana kwenye record?
Wengi wakianza mziki wakipata sifa tu.
Ukaribu sana na familia ya WCB.
Yeah.
Pengine umejifunza nini kutoka katika record label ya WCB ili kuhakikisha kwamba
Kwanza ni uwekezaji, uwekezaji mkubwa wanawekeza kwa msanii, hawana utani kwenye namna ambavyo wanawekeza kwa msanii wao, na hiyo ndo najifunza. Ndio maana hata sisi kwa wasanii wetu tunawekeza kidogo, lakini unakuwa utani hauna, kwa sababu ukifanya utani hela zinaondoka. Umeelewa vizuri? Cha pili, paka wamsaini mtu lazima wamfanyie vetting ya kutosha, wamchunguze, wahakikishe huyu msanii anaweza kweli kurudisha fedha zao wanazowekeza. So kwa huyu msanii mpya wa WCB mimi namjua, nimeona uwezo wake. Siku ya kwanza Diamond anamuita, anamwambia nataka ni uniletee ngoma au rekodi ngoma nisikilize namna ambavyo unaweza ukapita. Siku hiyo ya kwanza alimletea ngoma karibia 73. Yani ni mtu ambaye hana huruma na mziki huyu bwana mdogo.
Ngoma Diamond alisikiliza wao pia wamuombee, au sio bwana? Babangu mlezi Diamond Platnumz Lukuga, Mungu azidi kumjalia baraka, azidi kumjalia yaliyo mema, ili mtoto wao azidi kuvuna yale yaliyo mema kutoka kwa Diamond Platnumz aka Lukuga. Lakini kingine ambacho ni simple and clear, msanii anaenda kutambulishwa hapa, baada ya wiki 3, wiki ya 4 tayari atakuwa ni milionea, atakuwa ni mtu ambaye ana hela nyingi. Kwa hiyo anapaswa kuwa na makini sana pale kwenye mabadiliko kutoka kwenye ukapuku kwenda kwenye kuwa na hela. Ukiwa limbukeni ukashindwa kuwekeza kwenye mziki wako, kwa sababu WCB wanawekeza, lakini na wewe pia mwenyewe binafsi lazima uwekeze. Umeelewa vizuri? Wamekuwa na tabia akipata milioni 20 30, badala ajiweke vizuri, anachukua hizo hela anatuma kwao, anasaidia dada zake na watu wengine tofauti tofauti. Sasa kwa sasa hivi bado ni muda anatakiwa na yeye mwenyewe kujiwekezea, ili huko mbeleni au dada zake au ndugu zake aje kuwasaidia katika mazingira ambayo